Naam, habari za saizi. Kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo, mimi ni mwanaharakati huru. Nitumie dakika zangu chache za kuweza kueleza machache ambayo siku ya leo nimeweza kuwa nao, lakini pia nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametupa afya njema mimi na wewe, na pia wafanyie wepesi waliokuwa hospitalini na waliotangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu aweze awasamehe. Lakini pia tumuombee Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema. Lakini hapa nigusie kwa uchache sana swala la mkuu wa mkoa wa Arusha pamoja na mbunge wake, jambo ambalo watu wengi wanalizungumza sana, jambo ambalo watu wengi wanashindwa kulielewa. Mimi niseme tu kitu kimoja, Makonda na Mrisho Gambo wote kiu yao ni kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napozungumza wote kiu yao ni kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu zifuatazo. Makonda yuko pale kwa ajili ya kuwakilishi na anamwakilisha rais. Makonda akifanya vibaya, jibu ni kwamba Rais Samia ndiye anayekuja kulaumiwa. Na tunaona viongozi wengi wa kiserikali wanapofanya matatizo yao yote, lawama zote anapelekewa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa Christian Paul Makonda ana haki ya kuweza kulalamika anapoona kuna utofauti ambao upo. Ana haki ya kulalamika anapoona kuna utofauti ambao upo. Napozungumza hapa kwamba anapoona kuna utofauti ambao upo, kwa yeye kama kiongozi ni lazima akilinde chama. Lazima amlinde rais ambaye ni mwenyekiti wa chama, na pia lazima amlinde rais wake aliyempa uteuzi wa kukaa katika lile eneo. Kwa hiyo akiona pesa zinapotea, akiona kuna changamoto nyingi zinajitokeza zinazosababisha chuki kwa mheshimiwa rais, basi Makonda hawezi kukaa kimya. Ushanifahamu? Lakini hapa nizungumze tu kwamba anachokifanya Makonda mnaweza mkaona kwamba ni makosa. Anachokifanya Makonda mnaweza mkamlaumu, lakini Makonda anasimamia haki ili Rais Samia aendelee kuaminika, pesa zake zisipotee bila ya utaratibu. Tunapozungumza pesa zake, sawa ni kodi za Watanzania. Umeelewa? Lakini msimamizi mkuu wa hizi kodi ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niseme hivi. Yeye ndo ana jukumu, ameteua mawaziri wasimamizi wa jambo fulani, ameteua vitengo mbalimbali, ameteua makamishna, ameteua watu fulani, lengo wote wamsaidie majukumu. Ushanifahamu? Kwa hiyo inapotokea changamoto, linapotokea jambo, upotevu umetokea jambo fulani, kwa mkuu wa mkoa ana haki ya kulalamika, ana haki ya kuchukua hatua. Haimaanishi anafanya hivi kwa kutaka ubunge wake, hapana. Mimi niwaambie tu ukweli, Makonda akihitaji ubunge, akienda kule Kigamboni ni dakika chache sana anaupata ubunge. Labda niwaambie hicho kitu. Ushanifahamu? Afanye hivyo kwa sababu anataka ubunge. Maana kuna watu hapa wanataka kujaribu kumpigisha shoti kwamba kuna baadhi ya madiwani wanasema bwana ukigombea, yani wanataka gombee ubunge pale. Lengo si kugombea ubunge, mumuelewe Makonda. Lengo lake yeye ni kutengeneza mazingira safi ya kumwaminisha aliyemteua aweze kumwakilisha vyema, kwamba hapa tunasimamia 1 2 3 4 5. Tuliona Makonda siku kadhaa zilizopita alipokwenda, nakumbuka alikuwa Waziri Ulega, waziri wa ujenzi, kitu kama hicho. Alipokwenda alizungumza wazi, na uwazi huo unamweka mtu sehemu nzuri. Sikulaumu kakaangu Mrisho Gambo, hapana. Na wewe kama binadamu wenda umekosea, wenda umepatia, yote mnajua. Mimi sitaki, mimi najaribu kutafsiri kidogo. Watu wanaona kwamba Makonda ana ugomvi na Gambo. Hawana ugomvi kama mnaofikiria nyinyi. Ugomvi wao wao ni maendeleo kwa wananchi. Kwa nini unasigombane siku zote kama walikuwa na ugomvi? Gambo si mtoto wa Ilala? Makonda alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Watu hapa wanachokipambania, huu ni wakati kwamba usimpe mpinzani nafasi. Inawezekana kuna mambo yamefanyika, ushanifahamu, upande wa mbunge yamefanyika mambo, Makonda kayaona haya mambo, wenzetu wa upinzani wakiyaona watapata kutulaumu vibaya sana. Kinachotakiwa ni kitu gani? Lazima tuyasawazishe mapema kabla muda haujafika. Lakini nilishushwa kidogo na Gambo baada sasa kuingia kwenye maisha ya mtu binafsi. Siku zote kiongozi mwenzako anapokunyoosha kwenye jambo, haijalishi anakunyoosha mbele ya watu, haijalishi anakunyoosha kimya kimya, haijalishi anakuelekeza mbele ya watu. Lengo la kukuelekeza mbele ya watu, lengo waonyeshe ya kwamba haina maana kwamba Makonda anamchukia Gambo, ili ieleweke. Anachokichukia Makonda, anataka usimamizi uende vizuri, kwa sababu yeye ni mwakilishi wa wananchi, awawakilishe vyema wananchi, na yeye ni mwakilishi wa rais. Ushanifahamu? Pia yeye Makonda ni mwakilishi wa rais katika ule mkoa, na pia Makonda pia ni mwakilishi pia na yeye wa wananchi. Rais akija pale Wananchi wana haki ya kumlilia mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa akapeleka nani malalamiko yao kwa rais ili lieleweke. Kwa hiyo kote Makonda ana play part huku na huku. Kwa hiyo anachokiangalia kwa rais, ana jukumu kubwa kusimamia miradi ambayo yeye binafsi kama mkuu wa mkoa iko chini yake. Arusha iko chini ya mkuu wa mkoa. Kwa chochote kitakachokwenda tofauti, lawama zote zinakwenda kwa mkuu wa mkoa. Hata kama mbunge kafanya vibaya, lawama zote zinakwenda kwa mkuu wa mkoa. Wewe kama mkuu wa mkoa, kwa nini hukulisema? Wewe kama mkuu wa mkoa, kwa nini hukufanya hivi? Haimaanishi Makonda anamchukia Gambo, ili tuelewane. Hapa wananyooshana tu kwenye kazi. Kuna watu wanataka kuingia kwenye huu ugomvi vichwa vichwa. Makonda hagombani na mtu. Makonda anagombana na maendeleo, anataka maendeleo yaonekane. Aliyemteua kesho na kesho kutwa, uwepo wa Makonda Arusha kweli uliweza kuleta athari. Na wote kiu yao ni kuwahudumia Watanzania. Ndio maana tuna wakuu wa mikoa wengi katika mkoa wetu, katika nchi yetu. Na hawa wakuu wa mikoa jukumu lao kubwa ni kumwakilisha vyema rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna mkuu wa mkoa atakayekubali anaona mbunge anamkwamisha, yeye akakubali akasema hapana, kwa hapa mimi niwe na mbunge. Hapana, lazima atakwenda kwa bosi wake ambaye ni rais. Kwa hiyo kitendo alichokifanya Paul Makonda wala hajakosea. Kwanza ametengeneza status ya chama. Pili, ametengeneza status ya serikali. Ameendelea kuiongezea heshima. Haina maana kamzalilisha mbunge. Hapana, hajamzalilisha. Mbunge kakumbushwa. Mbunge kuna 1 2 3 4 5. Maana nimeona kuna mwanasheria mmoja alisema kwamba Makonda hana mamlaka hayo kisheria. Sisi hatuhitaji kuingia kwenye sheria. Wananchi hawahitaji kuingia huko kwenye sheria ukaanza kuichambua ibara ngapi ibara ngapi. Ndio maana leo hii wananchi wengi waliokuwepo ukimuuliza katiba ya Tanzania inasemaje kwenye jambo fulani, atakwambia bwana, mimi nachoshukuru kwanza nchi yangu inakwenda vizuri, ninaishi vizuri, natafuta ugali wangu, maisha yanakwenda. Wananchi wanachokiangalia ni maendeleo. Wanachoangalia ni zaidi ni maendeleo. Ndio maana kila siku watu watapiga kelele, wananchi katiba, wananchi katiba, katiba, wananchi, wananchi, wananchi katiba. Watu wanachokiangalia, je, nchi maendeleo yapo? Yanakuja? Yanafanana tokea na jana? Wanasema aliyekuwa juu yako usijifananishe na aliyekuwa juu yako, mwangalie aliyekuwa chini yako. Kwa sisi Tanzania vitu waangalie waliokuwa chini yetu, lakini tukiwaangalia wa juu, tunawaangalia wa juu kwa lengo la kuweza kujifunza wenzetu wamepitaje mpaka wakafikia pale. Kwa hiyo Rais Samia Suluhu Hassan amewateua wakuu wa mikoa kwa lengo waendane pamoja, kwa lengo waishi kwa pamoja, kwa lengo la kuweza kutimiza kiu ya Watanzania. Ndio maana anapoona mkuu wa mkoa amekwenda tofauti, Rais Samia huwa ni mwepesi wa kutumia kalamu yake kuweza kumsimamisha kazi au kumhamisha mahali pale, huenda ile sehemu inamletea changamoto. Hamhukumu moja kwa moja, anamhamishia sehemu fulani akaangalie, je, huku nako akiendelea na tabia ile, anamuondoa moja kwa moja. Kwa hiyo leo hii naweza tukamlaumu Paul Makonda na Gambo, Makonda anamzalisha Gambo, Makonda kimepanda kimeshuka. Hapana, Makonda yuko kwenye haki. Anachokifanya ni kitu sahihi. Watu wanasema kuna kamati za maadili sijui za chama. Lile jambo halijafanyika ndani ya chama jamani. Lile jambo limefanyika ndani ya serikali. Tuelewane. Sijajua, lakini kwa mujibu wa sheria, kama limefanyika ndani ya serikali, lazima serikali ichukue mkondo wake, ifanye jukumu lake. Chama wana jukumu lao wao kama wao, kama kuna nidhamu fulani ambayo imenini ndani ya huko, chama wana jukumu lao. Lakini kitendo alichokifanya Makonda, ndio maana wananchi wengi wamemuunga mkono. Hata mimi binafsi naona alichokifanya Makonda ni sahihi. Lakini kuna watu wanataka kumpigisha shoti kwamba yeye agombee agombee agombee. Swala la kugombea bwana Makonda popote atakapoenda kusimama akiamua kugombea na uwezo wa kugombea. Lakini je, tukumbuke huyu mtu anategemewa. Kutegemewa kwa maana mkuu wa mkoa yote, ina maana rais ni watu ambao wanawategemea. Kwamba hawa kwa kuwa wanaendana na falsafa zangu, wanaendana na ninachokitaka. Ushanifahamu? Je, huyu mtu nikimtoa kwenda sehemu fulani itakuwaje? Si kana kwamba kwenye bunge hatasimama, atasimama na atafanya kazi vizuri sana. Sio, umeelewa? Atasimama na atafanya kazi vizuri sana. Kwenye ubunge atawawakilisha wananchi, lakini pia atamwakilisha na mwenyekiti wake wa chama. Eleweni hichi kitu. Akipata waziri, na maana sasa wananchi na rais anatumwa na watu wawili tayari hapo. Wananchi na rais. Maana akishakuwa waziri una jukumu na unaagizwa na watu wawili hapo sasa.
Unaagizwa na wananchi, kundi la wananchi, makundi mawili, kundi la wananchi na upande mwingine rais anakuwa anakuagiza kwenda kuwatekelezea watu yale matakwa yao wale wananchi ambao unawataka. Kwa akipata nafasi hiyo atakuwa ni mtu ambaye mama kila dakika Makonda akipata nafasi hiyo atafanya vizuri, kwa sababu tunaangalia tokea akiwa mkuu wa wilaya. Ndio mtu pekee kwa upande wangu mimi naweza nikasema ninayemkumbuka kwa haraka haraka. Wapo wenda wengi, ninayemkumbuka kwa haraka haraka, awamu tatu zote yuko ndani ya uongozi. Awamu tatu zote yuko ndani ya uongozi. Kipindi cha Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa kwenye uongozi. Kipindi cha Dr. John Pombe Magufuli alikuwa kwenye uongozi. Kipindi cha Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa kwenye uongozi, tena nyadhifa kubwa. Amekuwa mwenezi wa CCM Taifa, akatoka hapo akaja kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye mpaka leo ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Kwa hiyo huyu mtu ana kitu. Huyu mtu ana jambo. Msifikiri Gambo tu anamlaumu tu kwa bila sababu. Yeye hamlaumu Gambo. Hoja yake ya msingi, kila mtu asimamie majukumu yake. Na kakaangu Gambo, mimi sikulaumu wewe. Mimi najaribu kuelezea Makonda watu, yani kila mtu ana password katika maisha yake. Kila mtu ukiangalia kila njia ina key yake na password yake. Njia ya Makonda ni kutengeneza kitu kinachoitwa wazi ili watu waweze kumwamini rais wao. Maana Makonda amesimama pale si kwa ubavu wake. Si kwa ubavu wake, ni Mungu. Mungu ndo kamweka pale. Mwenyezi Mungu ndo kamweka pale na rais akamchagua Makonda kwamba simama hapa ukatekeleze hivi. Ndio maana anatekeleza kile ambacho alichoagizwa na rais wake kwenda kuwasimamia vyema wananchi, kwenda kumwakilisha vyema rais katika mkoa wa Arusha. Hichi ndicho nachojaribu kuambia. Kwa leo mnaweza mkapiga kelele hey, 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 lakini niwaambie ukweli, Makonda ni kichwa. Unajua hata miaka ya mbeleni huko mtu kama huyu akija kuwa rais, mambo naye yanakwenda hivi. Unajua kuna watu ambao wakubaliani naye kwa sababu ya misimamo yake. Kuna watu kabisa wanamchukia Makonda kwa sababu ya misimamo. Na siku zote ukiwa na misimamo hii, kuna watu wengi hawatakupenda. Lakini ni bora upendwe na Mungu kuliko kupendwa na watu ambao wenye nia hofu. Ili lazima lielezeke. Ni bora upendwe na Mungu kuliko kupendwa na watu wenye nia ovu. Bora upendwe na rais wako kuliko kupendwa na watu wenye nia ovu. Ukimwona mtu anamchukia Makonda, kwa sababu tunaona kazi anayoifanya Makonda ni kubwa, tusiangalie tabia yake yeye binafsi, tuangalie athari zake, athari za Makonda ni zipi. Ni sawa sawa na Dar es Salaam. Wanamlaumu sana baadhi ya watu, wanamlaumu sana Chalamila. Chalamila, Chalamila. Lakini sisi, mimi binafsi kama mimi Kombo, simwangalii Chalamila, naangalia uchapakazi wake. Umenielewa? Oh, Chalamila anazungumza, yeye akizungumza yeye anazungumza yeye akizungumza. Sisi hatumwangalii Chalamila. Tunamwangalia Chalamila katika utendaji wake. Anamwakilisha vipi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Mimi kama Bwana Ahmed Kombo, mwanaharakati huru, nasema Chalamila nitamuunga mkono kwa sababu anamwakilisha vyema rais kwa ufanyaji kazi mwema. Tusiangalie tabia ya mtu, tuangalie uchapakazi wa mtu. Tabia huwa inabadilika kutokana na muda unavyokwenda, na tabia ya mtu ni kichaka. Kama mtu anafanya vizuri, mkoa aliokabidhiwa unakwenda vizuri, kuna haja gani ya kumlaumu? Tunaona kama Chalamila Dar es Salaam sasa hivi soko la Kariakoo masaa 24 linafanya kazi. Yote ni usimamizi mwema uliotukuka kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inawezekana Chalamila akapeleka mapendekezo, mapendekezo yakakubaliwa kwa sababu anaishi kwenye akili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Licha kwamba ana mapungufu yake kibinadamu, kila mmoja ana mapungufu, hakuna kwenye dunia hii asiyekuwa na mapungufu. Lakini tunachokiangalia, je, atatimiza kile Watanzania wanachokitaka? Chalamila, bahati nzuri yeye na rasi wake wamefanya kazi kubwa sana na wasaidizi wao wakiwa wakuu wa wilaya na kadhalika. Kama tunavyomuona kadhalika Makonda, kama tunavyomuona dada yangu kutoka kule Tanga, mkuu wa mkoa wa Tanga, kama tunavyomuona ndugu yangu Abubakar Kunenge na wakuu wa mikoa wote wanafanya kazi nzuri ya kumwakilisha rais, kwa sababu tathmini baadaye rais anakuja kuifanya baada ya kustaafu kwake. Anakuja kufanya tathmini, nilikuta Tanzania kwenye namba 40, sasa hivi je, imeweza kufika kwenye namba 70? Ndio maana sasa hivi huwezi kufanya tathmini. Lakini sasa hivi tunaona, lakini watu washaanza kuona mema. Walianza kuona mema Magufuli, walianza kuyaona mema, wameanza kuyaona mema ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Na ukiona vijana wanajitokeza wanamuunga mkono Rais Samia, ujue vijana wameona. Kwa mimi ninachojaribu kukisema hapa kwamba kiukweli niseme kutoka ndani ya moyo, ndugu yetu Paul Makonda anafanya kazi. Mkuu wa mkoa wa Arusha unafanya kazi, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Pwani, Tanga, Morogoro, Dodoma, si wapi, wakuu wa mikoa wote wanajitahidi kufanya kazi, na mkuu wa mkoa wa Mbeya kule wote wanafanya kazi, kina Kangu Chongolo wote mnafanya kazi. Kwa mimi niseme tu kwamba endeleeni kuchapa kazi, rais anawategemea na wananchi tunawategemea. Mbunge anaposumbua popote, msemeni. Mbunge amekuja kuwawakilisha wananchi, lakini kumekuwa na kasumba moja. Ubunge nafasi ikishapita tu nafasi za ugombea zile, wakagombea wanakimbia majimbo baadhi yao. Ndio maana wakuu wa mikoa mna haki ya kumwakilisha vyema Rais Samia Suluhu Hassan.